Alafu
Ni mkubwa saa hii.
ukajaribu kukumbuka, si huyu ameenda shule university na alimpeleka?
Huwa anasoma ya. Mimi sijui.
Ni mimi ndo nilikupigia simu tukaongea nimpeleke shule, sijui kama unaweza kumbuka, na tukakuwa na agreement, nikimpeleka shule tunaoana.
Ni wewe? Naweza kumbuka. Yes. Wewe mbona hukuniambia ni huyu?
Wewe na wewe unaweza kubali aje
Sikukwambia.
Tulia, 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 tulia.
unaweza kubali aje msichana wako asomeshwe? Si wewe unalipa fees. Ashamaliza shule, lakini yaani huwezi jua ni nani
Mami, tulia
Ah, mimi ndio nilimpeleka.
amemsomesha. Si ungeulizia?
Niulizie nini?
Ungemuulizia kwanza nani anakusomesha hivyo?
Niulizie nini?
Hakuna cha kuulizia.
Eh?
Hapa iko hivi. Hakuna cha kuulizia. Huyu ndio yeye mwenyewe alikuwa ameamua atanipeleka hiyo shule na mimi sijakataa.
Na kama aliamua ningemkataza.
Alinipeleka hiyo shule. Na alinipeleka shule kwa nini? Juu nilimkubali yeye kukaa na yeye na mimi kukua kama nini? Kuitikia tuishi naye kama girlfriend hivyo na ama fiance venye tu itaitwa.
sasa. Acha hebu nyamaza kidogo nielezee babako kitu.
Juu yeye ndo ngoja mimi ndo naongea. Mimi ndo naongea. Mimi ndo naongea.
Baba Cynthia. Yes.
Msichana tulia.
So
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK na kama kawaida yetu hapa hivi tunasema tunataka tu ukweli peke yake. Ameamua tubebee bagi yake. Upande huu aliita huyu jamaa Mr. Anderson, sijui anakaa vipi. So tusalimiane kidogo, tupe jina.
Cynthia.
Anaitwa Cynthia, tupe jina bro.
Anderson, Mr. Anderson,
Mr. Anderson, lazima uweke hapo nyuma ukihitaji jina kubwa, Mr. Anderson. So watu wangu, tumekuwa tunafuatilia hii story na kuna vile kidogo inanikoroga. Kufikia sasa nimechanganyikiwa kidogo, sijui nani anasema ukweli, nani anadanganya. Lakini mimi siwezi nikasikiza mtu yoyote, nyinyi ndio mtanisaidia. Kazi yangu tu ni kujaribu kutoa maneno kwa midomo yenu mpaka muelezee ukweli ya nini ilifanyika, kwa sababu ni kama hapa kuna mtu kidogo nisi hatuelewi. So hivi tunasemaje? Wazazi kwa mama yako ama baba yako amefika wapi? Mzazi wako yuko wapi? Amefika wapi saa hii?
Nasema ni babangu wako.
Babako, sawa. Karibu anafika juu. Tumengoja sana mpaka tumeanza, umesema karibu anafika.
Karibu anafika. 10 minutes now.
Alright, upande wako bro?
mama wangu.
Mamako na yuko njiani.
Naam.
Karibu anafika. Hapa kuna baba na kuna mama wanakuja. Sasa baada ya kufika, swali ni kwamba itakuwaje? Kwa sababu mimi nataka kujua tu ukweli by the way. Kabla wafike, nataka mniambie kitu moja. Na hii kitu ndio mniambie vizuri. Nitawekea hii mic. Nitakuwekea hii hapo. Na wewe nikuwekee hii hapo. Mimi nikuwe boss kidogo. Nasikiza mambo ya mtoto. Tunasemaje?
Mi mtoto, mi niliacha mtoto ndio alikuwa amezaliwa. After 3 days nikapata kazi, nikaambia huyu kuna shamba niko nayo, kuna shamba za niko nazo na ndio hii title deed. Nitaenda niko na kutumia pesa uko unaje uko unajenganga hii nyumba yetu juu sitaki tuteseke ama uteseke mambo na kulipa rent, mambo ya kulipa rent sitaki. So si mi nikaenda. Sahii nimerudi ni after 2 years.
Okay. Not 4 years, not 5 years. That was dating time.
Hiyo ilikuwa dating time. Dating tulidate for 5 years.
Okay.
So after dating ilikuwa 4 ama 5. Mi wazee kwa manambari ya wakwangi sawa. So after kudate
Anacheka tu darasa kama unamuona.
tukapata tukaingia courtship. So katikati hiyo courtship ndio tukapata nani? Mtoto.
Kwa nafikiria leo mkono yako iko sawa bro. Kumbe ni mwangu koti iko ndani ya mfuko inakaa kama mkono. Watu wangu, huyu jamaa kuna akili bwana. Unajua ameweka inakaa kama mkono ame pocket. Okay.
So hiyo ndio sasa tukapata mtoto, ndio sasa nikaenda majuu. So mi sasa hivi nimerudi ni after 2 years. Na mimi najua mtoto ako na 2 years. Mimi sasa huyu sijui ametoa wapi hizo mambo zingine.
Hai. Cynthia, mtoto ako na miaka mingapi?
2 years.
2 years. Mtoto ni wa Mr. Anderson ama ni wa Ricky?
Mtoto wa Mr. Anderson.
Ai, yuko wapi labda?
Wa 2 years.
Na saizi tukiongea yuko wapi? Kwa sababu lazima nitakuuliza hiyo swali.
Mtoto wako.
Angalia huko ukiongea
Mtoto wako jamani.
tunaweza muona, kwa sababu muda inasonga na in as much as mnasema mambo mingi sana, tunataka kufanya vitu zingine pia.
Kumuona sahii ako mbali, so ako ushago.
Kama mtoto hayuko useme.
Ako ushago. Yaani vizuri tuambie tu ukweli, kama hayuko tukue prepared tujue hayuko.
Mtoto ako ushago. Alikuwa ameenda nini? Mtoto ako ushago kwa baba yangu.
Kwa babako. So anaishi na babako.
Ushago.
Na babako ndio anakuja saa hii.
Bangu anakuja but sasa hakuji na mtoto, anakuja peke yake.
Mtoto amebaki peke yake ushago.
Hapana. Si ako na makazi nuko.
Kwani mlikuwa mmeenda sherehe na muitani?
Okay.
Kwa sherehe kuita na uko Canada. Nini wewe mwanaume uko na mdomo mingi?
Na sibishani na wewe.
Hii mambo watu wangu hai add up, lakini tunaona kuna mtu anakuja huko. Ule sasa ndio nani?
Huyu ndio mama yangu.
Mama ya jamaa amefika. Haya, we baba yako ako wapi? Ulisema ni baba anakuja.
Na anakuja, ako karibu 10 minutes atafika, atakuwa amefika.
Mama kuja eh. Mambo mama.
Poa sana kijana.
Haya. Habari.
Nzuri sana.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi ndio naitwa HK.
Mhm.
Nashukuru umefika. Nilikuwa nimeambiwa unakuja. Sijui kama unamjua huyu.
Huyu ni kijana wangu huyu.
Okay.
Yeah.
Amekwambia kitu inaendelea labda ndio akakuita huko ama alikwambia tu ukuje?
Yeah, ameniambia. So ndo imenifanya nifike huku.
Tunashukuru umefika.
Mhm.
Huyu unamjua?
Eh, huyu msichana namjua.
Haya. Unamjua? Okay. So labda nitaamini sasa mama peke yake. Nyinyi siwaamini sasa. Wacha nisikize kutoka kwa mama. Hawa watu wawili.
Mhm.
So unawajua, unamjua huyu na unamjua huyu.
Yeah, nawajua wote.
Na huyu ni mtoto wako.
Yeah.
Huyu ni mtoto, yaani ni mke wa bibi yako ama sijui ni nani.
Huyu ni girlfriends.
Okay.
Yeah.
So si labda wameoana ama nini?
Si ni macouple.
Nyinyi ni macouple.
Si ni macouple.
Macouples aje na
Si mimi na huyu tuko na mtoto na mama unajua.
lakini mtoto imaanishi kuwa mmeoana.
Couple ni watu wa millennials bwana. Mam, couple ni watu wawili wenye wako in a relationship.
Eh. Mm. Mm.
Na unajua tuko in a relationship na huyu, si ndio?
Uh-huh.
So sisi ni macouple.
Hapo si couple. Couple ni wenye wameoana. Eh?
Ni sawa, ni sawa.
Yeah. So huyu na hao hawajaoana. Unaona?
So walikuwa tu wana mahusiano.
Walikuwa tu ni mahusiano tu.
Na mtoto.
Aya, kuna mtoto hapa anaongelelewa, eti sijui mtoto sijui kafanyika nini, mtoto kafanyika nini.
Uh-huh.
Unajua kuhusu mtoto ambao wako nao wawili hao?
Hata hajawahi ruhusiwa kumuona, hajawahi ruhusiwa kumuona. Ananiambianga kila saa ni mtoto wangu nini aitwaje kashosho.
Kwa nini hujaonyesha madhe mtoto?
Si useme
Si kuonyesha mtoto na mtoto nimewahi muona.
hujai nionyesha mtoto.
Mtoto umewahi muona.
Kila wakati nikitaka kuona mtoto unaniambianga nini?
Mbona unaongea ukicheka? Kuwa serious, wewe ni mzazi. Wewe unaongea na mzazi aje? Sema straight.
Kila wakati nikitaka kuona mtoto unaniambianga aje?
Hadi una video calling na yeye. Si video call.
Mimi natakanga kumuona tu live.
Na wewe uje niambie unataka kuona huyu mtoto?
Nimekuambia mara ngapi?
Ai.
Sasa wewe na yeye, na anafaa kupeleka mtoto, ni yeye anafaa kuitisha ama wewe ndio unafaa umpeleke hadi 2 years
Mimi siwezi enda kwa mother in law kama janini 2 years gani?
hajaiona mtoto.
Mtoto sasa kuna miaka
Akiwa hospitali, no.
Si mtoto ako 2 years.
Akiwa hospitali hakukuja kuona mtoto na mlikuwa na yeye umesema na mlikuwa na yeye.
after hospitali sasa hapo what happened? After kutoka hospitali mso ukasema mtoto asiwahi ona ama mlisema aje?
Namwambianga kila wakati aniletee mtoto nikuje kumuona. Ananidanganya tu, naleta, naleta hadi wa leo.
Ati leo ako shule, leo sijui ako wapi.
Shule mtoto wa 2 years ako shule surely.
So mzazi
Basi labda wewe ndio unasemanga, mimi sijui.
Hivyo ndivyo anadanganyanga.
So kwani pia nyinyi mjui mtoto wenyewe ako na nini ngapi? Na mnasema ai jamani.
Maybe ako playing group.
Play group mtoto wa 2 years.
Yeah, wanaingia. Siku hizi wanaingia.
Kwani huyu baba yako afiki yeye na wewe?
Babangu anafika.
Ako wapi? Umempigia simu?
unajua, acha nikueleze kitu kidogo mama.
Mhm.
Tulikuwa tunajaribu kuongea. Huyu kijana yako after amerudi, mimi ndo nimekuwa nikimsaidia hapa na pale.
Mhm. Mm.
Huyu alimkataa. By the way, unajua ni bibi yake lakini alimkataa airport. Huyu.
Kwa nini ulimkataa?
Na nilienda na yeye, sababu ya kumkataa ndio hii hapa.
Mm.
Naomba nisimame hapa katikati nielezee kitu. Director anatamani tuone sisi wote. Unaona hapa, hii ni mkono. Hakuna kitu hapa. Halafu hii mguu haiwezi simama straight. Inasimama hivi. Sasa sijui kama ni ukweli ama sio ukweli. Hii ndio vitu ilifanya yeye amkatae, akisema yeye hawezi kaa na kiwete. Huyo.
Huwezi kaa na kiwete.
Yeah, siwezi kaa na kiwete.
Kwa nini na uko na mtoto wake?
Mtoto si shida.
Hapa kuna shida kubwa.
Si shida. Mtoto si shida. Mtoto ni wangu.
Sio wenu.
Ni wako. Kwa hivyo
Kenye nilimkataa alinificha. Muulize. Mimi hakuniambia, mimi nilimuona kwa airport nikakuwa in shock. Hakuniambia ati ni kiwete. Na mimi kwa maisha yangu sikuwa najua kama ndaikuwa na mtu kiwete tena.
wewe ulimwambia?
Si, mami nilikwambia siwezi mwambia.
Hakuniambia.
Na nilikupigia nikakwambia ndio pia usikuwe shocked, nikakwambia usijaribu kumwambia juu ya atakuwa anaweza pata pressure, anaweza kuwa stressed na mtoto wetu. So ndo maana sikumwambia.
Acha kusema ati naweza kuwa napata pressure. Hakuna kama mtu eri tu mtu achane.
Wewe ningekwambia sasa ungereact aje?
Ungeniambia mimi ndio ningejua vile ningereact.
Si umesema ugeoa mtu mwingine utoroke na mtoto.
Alafu ngoja sasa we sote mimi niongee.
Si hivyo venye sikukwambia.
By the way alisema hivyo.
Acha niongee. Angeniambia ati yeye ni kiwete ama kulienda hivi akapata accident, angeniambia hivyo vyote. Na mimi ndio ningejua kama ningekuwa ni shock ama yes, ningeshtuka, sikatai. Juu ni bwana yangu ningeshtuka.
Na sasa
But sasa yeye hata si bwana juu hajanioa, hajaniweka pete.
Acha kusweet talk maneno. Ulisema aje? Au kusema hivyo? HK sio alisema sijui ageoa mtu mwingine atoroke na aende na kila kitu.
Alisema
Nilisema ngoja nikwambie.
kama yeye angejua huyu ni, ngoja nikueleze kitu ulisema.
Ngoja kidogo HK.
Okay.
Haya,
Huyu msichana si mzuri sana. Ni mbaya.
angeniambia yeye ni kiwete.
wacha ongee.
Ngoja, angeniambia yeye ni kiwete, si ndio? Mimi pia maisha yangu maybe ningesema maybe sitaki kuwa na kiwete, na pia mimi maisha yangu sikuwa nataka kuwa na kiwete. Heri tuachane kwa amani, yeye aende vyake na mimi niende vyangu.
Na mtoto je?
Mtoto ni wangu, mtoto anakaanga na mama.
Hapana.
Hata koti imesema mtoto anakaa na mama until 18 years ndio mtoto anaweza mpatia.
Na sasa hiyo 18 years mtoto akuja aseme anataka kukaa na wazazi wake wote.
Mtu wa 2 years anaongea anasema jina ananijua mimi mama yake.
Ai, mimi siwezi ishi na huyu.
Akifikisha hiyo miaka.
Akifika 18.
Haina shida.
So utakaa na yeye.
Atachukua mtoto wake, mimi sina shida.
Mama amesema baba mlete saa hii.
Si ulete saa hii.
Si mama yuko hapa atamleta.
Mlete saa hii basi. Niko hapa mimi nitalea
Nimekuambia
So sina haki ya kuona mtoto wangu akigrow.
mjukuu wangu.
Ama basi umuoneshe tu mtoto.
Mimi namuongojea mpaka afike 18.
Hapa nataka kuona mtoto.
No, si ati hivyo.
Ako wapi mtoto kwanza?
Ngoja nikwambie, mtoto si nimemwambia, mtoto nimemwambia akushago na baba yangu, na baba yangu nikuja anakuja bata kuja na mtoto.
Atakuwa tu anajua ana baba, ana baba. Moyo mwambia kona baba.
Mtoto mwenyewe.
Sasa unaniuliza na mnaongeanga na yeye na mna video call na picha na hadi na
Tunaongea saa ngapi?
Wewe msichana kwa nini unadanganya?
Saa ngapi? Tunaongea na yeye saa ngapi?
Watu wangu, kuna mtu anakuja huko na kofia. Wanda babako.
Wacha afike hapa.
Ni yeye?
Ni yeye.
Aha. Tuendelee, ndio ule mzee anakujia pale.
Hata sijawahi muona, sasa ndio namuona.
Uje nani na mzee?
Sijaipatana na yeye, hajai nipeleka.
Kama already naficha mtoto.
Nipe. Habari yenu?
Nzuri nzuri.
Mzuri sana.
Karibu.
Unafanya nini hapa?
Ndio nimekuita
Kuhusu
Hebu kuja.
kuhusu hii mambo inaendelea hapa.
Mzee simama hapa. Nataka tuonekane vizuri kwa kamera, so simama hapa. Lazima niwapange kidogo hapa.
mambo gani?
Lazima niwapange.
Mambo inaendelea huku.
Sasa watu wangu, wacha nitengeneze hizi microphone ndio zifike. Endelea na story yako. Mimi hii haina shida. Continue.
Mambo inaendelea, wanasema tina mi nawaambia niko na mtoto na mtoto uko na yeye, ni ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Yeah.
Uko na mtoto?
Huyo mtoto ni wa nani?
Kwa nyumbani.
Unajua mtu mwenyewe.
Hawa ni kina nani hawa?
Huyu ndio baba mtoto wa huyo mtoto, sijai kuambia hivyo.
Kwa nini?
Juu yeye aliendanga majuu, aliendanga Canada, na kama angekuwa anajua na sisi angejileta hadi kwako aseme ako na msichana na ameweka msichana kwa nyumba.
Hapo ni kweli.
But for hiyo time yote hajaisema ako na msichana na ako na mwanamke, na aliniweka mimba na akaenda. Anasema ati ongeangi na mtoto wake na ni uongo. Na mama yake anasema ati hajaiona huo mjukuu wake. Na tukitoka clinic, nikitoka hospitali, yeye ndo alinikujia akanipeleka wapi? Akanipeleka kwangu. Juu mimi sizo bado nilikuwa nini?
2 years ago. 2 years ago.
Akanipeleka kwangu penye nilikuwa nakaa, penye tulikuwa tumekomboa nyumba. Akanipeleka huko kwangu. Sasa bado nilikuwa bado sijapona, ndio nimetoka hospitali.
Yes.
Akanipeleka huko, anasema jiyo na mtoto, na nashindwa jiyo na mtoto, na alikuwa amekuja hadi kumnina, wanaongea na Yesu, niko confused.
Nani anapiganga simu, ni huyu ama ni nani?
Huyu ndo anapiganga simu na video call mtoto wake na anaongea na yeye. Huyu ni mama yake.
Huyu mama yake.
Yeah.
Kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Anderson. Mi Mimi ndio bwana ya huyu.
Wewe ndio bwana ya huyu.
Hajanioa, si bwana, hajanioa. Si umesema uja ni nini? Hajanioa, hajakuja kwetu akalipa mahari ama akasema.
Dad, mimi ni bwana ya huyu.
Yes.
Huyo mtoto mwenye mnakaa na yeye ni wangu. Ndio nimesikia mnakaa na yeye. Alafu
Ni mkubwa saa hii.
ukajaribu kukumbuka, si huyu ameenda shule university na alimpeleka.
Huyu amesoma ya. Mimi sijui.
Ni mimi ndo nilikupigia simu tukaongea nimpeleke shule.
Ni wewe?
Sijui kama unaweza kumbuka.
Naweza kumbuka.
Na tukakuwa na agreement, nikimpeleka shule tunaoana.
Yes. Wewe mbona hukuniambia ni huyu?
Wewe na wewe unaweza kubali aje?
Sikukwambia.
Tulia, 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 tulia.
Unaweza kubali aje msichana wako asomeshwe? Si wewe unalipa fees. Ashamaliza shule lakini yaani huwezi jua ni nani
Mam, tulia.
Ah, mimi ndio nilimpeleka.
amemsomesha. Si ungeulizia?
Niulizie nini?
Ungemuulizia kwanza nani anakusomesha hivyo?
Niulizie nini?
Hakuna cha kuulizia.
Eh?
Hapa iko hivi. Hakuna cha kuulizia. Huyu ndio yeye mwenyewe alikuwa ameamua atanipeleka hiyo shule na mimi sijakataa.
Na kama aliamua ningemkataza.
Alinipeleka hiyo shule. Na alinipeleka shule kwa nini? Juu nilimkubali yeye kukaa na yeye na mimi kukua kama nini? Kuitikia tuishi naye kama girlfriend hivyo na ama fiance venye tu itaitwa.
Eh.
Juu yeye ndo ngoja mimi ndo naongea.
Sasa acha, hebu nyamaza kidogo nielezee babako kitu.
Mimi ndo naongea. Mimi ndo naongea.
Baba Cynthia.
Msichana tulia.
So si nimeshampeleka shule na tukaongea tutaoana, si ndio?
Yeah.
Hivyo ndo tuliongea, si ndio?
Yeah.
So after alimaliza shule tukakuja tukakaa, tukaanza kuishi na yeye ndio tujuane vizuri.
Yes.
So after kuendelea kuishi na yeye tukapata mtoto.
Nyinyi wawili sasa.
Sasa mimi na yeye, huyo sasa mtoto mwoko na yeye.
Huyo sasa unakaa na yeye.
Yeah.
After 3, sasa nimeshadimpeleka hospitali na tulikuwa na mama, si ndio? Nikampeleka hospitali. After kumpeleka hospitali after 3 days nikapata kazi. Kazi ingine. Nikabidi niende wapi? Kazi Canada.
Yes.
So after kuenda kazi Canada, ng'ambo sasa.
Ng'ambo. Yeah.
After kuenda kazi ndio nikarudi after 2 years. So ndio nimerudi sasa.
Yes.
Then nimerudi, huyu sijui ni mambo gani ananipea. Najua wewe ndio ni mzazi na kuheshimu sana. Ndio maana nimesema uitwe na mimi niite mzazi wangu tuongelelee hiyo maneno.
Yes. Sasa niulize. Si uniambie uko na bwana na umeolewa?
Mimi hajanioa.
Sijui hadi kama huyo mtoto amewahi kuambia ni wa nani.
Na wacha nikwambie.
Wewe baba Cynthia, ulimuuliza mtoto ni wa
Tulia.
Tulia wewe umeongea madam, tulia,
nani?
Tulia, tulia, tulia.
tulia.
Ulimuuliza mtoto ni wa nani?
Nilimuuliza.
Wewe unalia mtoto hata hujui ni wa nani?
Akasema nini?
Nilimuuliza lakini sijui huyu unajua, hebu niitie yule mwenye mnakuanga na yeye.
Eh?
Ako.
Ako wapi?
Ako wapi?
Akuje.
Ama anaongelea yule kijana mwenye tumekuwa na anashughulikia bibi yake, sijui ni kuna kijana
Si ndio huyo sijui Ricky sijui nani.
Yes, nilisikia
tumekuwa na yeye.
Huyo Ricky.
akiitwa Ricky.
Kuna
Na ako na bibi mwingine.
wacha tu akuje.
Wacha kuja aseme.
Huyo kijana tulikuwa na huyo kijana na tulimpata kwa nyumba na huyu.
Yes. Sababu mimi siwajui hao.
Director, hebu muite mbio mbio.
Sijui alikuwa wapi, alikuwa anashughulikia bibi yake, ndio yule pale.
Hebu aitwe.
Alikuwa anashughulikia bibi yake.
Kijana. Wewe.
Oya bro, kuja, unaitwa huku.
Alafu huwa anasema hata pia yeye kwani wewe yeye juu anasema amenioa wapi?
Ah, yes, this guy.
Naitwa huku hivi.
How are you?
Poa poa.
Mambo. Siku mingi.
Poa poa.
Unanijua?
Mingi hapa.
Unijui? Mimi nakujua.
Wanijua aje?
Mimi nakujua wewe.
Aje.
Unijui na tu babangu alikuwa hadi kwa hiyo wedding na yenye hiyo yenye tulifanya.
Nakujua. Nakujua vizuri.
Kwa nini unadanganya?
Hauku
Na ulisema
Si mnakuanga na huyu?
introduce.
Hebu simama hivi kidogo
siku kuintroduce aje
Umefanya
tuonekane vizuri.
na unajua.
Kuja hapa, kaa hapa.
Eh?
Director, songa nyuma kidogo tukapture sisi wote.
Usidanganye. Simama hapa.
Hujui na tu no,
Haukuniambia mzazi wako ni mgani
Unasikia
tulifanya court no, let me talk.
wewe.
hadi unamruka mbele ya babake.
Tulifanya court wedding. Tulifanya court wedding na even my father was there.
Na usiruke sababu
Na hadi niko na mimba yake na wewe ulinidanganyanga una bibi.
What?
huyu.
Huyu. Na kumbe bibi yake ni rafiki yangu na mimi sikuwa najua.
Songa hapa, songa hapa. Simama hapa hapo.
Okay, ilikuwa hivi.
Yes.
Mtoto wako aliniambia anahitaji bwana haraka. Juu ulimwambia unataka aolewe, unaona?
Yeah.
So akaniambia ni fake kuwa bwana yake.
Why? Mimi nikaambia hiyo.
Unaona? So acha niongee.
La, wacha kudanganya, imagine.
Acha niongee. To fake ndo uamini.
Ati mfake.
To fake na hadi iko na sign na hadi uko tili.
Sutulie.
Ai jamani, you can lie.
Sutulie.
Wewe
Ilikuwa kitu
Yo.
Unasikia haya maneno?
nyamaza, mzazi aongee.
itaisha. Acha ni Tuliagree tupe tuoane, but after some time tukuje tu divorce ionekane tuliachana, unaona?
Yes.
Sasa hivyo ndo mimi nilifanya hadi akakubali na mimi nikakubali, nikasema sasa kama tutakuja kuachana ni sawa basi.
Ehe. Na mbona unasema hunijui mimi?
Sasa ndo acha sasa nikuelezee vizuri. Tukiwa kwa hiyo koti tukioana sasa,
Hypocrite.
Watu wangu leo nitajua leo ndio leo ndio leo.
si utulie niongee. Shida yako ni gani wewe?
Ongea, ungetosha
Endelea, endelea na
Wacha waongee
ona huko.
story.
wamalize, wacha waongee wamalize.
Iko hivi sasa, unaona tukiwa kwa hiyo koti hakunionyesha direct juu kulikuwa pia na watu wengine, unaona? Sasa hakuniambia direct tu ndo mzazi wangu, unaona?
Yeah.
Mimi aliniambia mzazi wangu ako hapa, wewe tu tufanyie hii kitu aone tuende home. Hivyo ndo mimi nilifanya, ndo maana hata sikushughulika sana nikuje tuongee.
Shida yote iko hapa.
Dad, unakumbuka?
Ah, tulia.
Oh no. Unakumbuka huyu tulikujanga na yeye hadi home. Akakuja mkakaa chini mkaongea.
Nakumbuka na ndio namuuliza mbona nadanganya anijui.
Na anadanganya ati ajui na hadi koti ilikuwa
Yes.
Nikaenda hadi home.
hapa. Na wewe unanipigia nini before nikuvunje hiyo mguu ingine?
Nilienda home saa
Jaribu.
Chukua,
ngapi?
Nataka kumvunja mguu mwingine.
kuwa, chukua.
Leo kuna mamake hapa. Jaribu we msichana wewe.
Unikome wewe mwanaume.
Jaribu ako niko hapa.
Unajua
Hata ngoja.
Mtawezana na mimi.
unajichanganyisha juu mi sijaienda kwa babako.
Ngojeni.
So ndamuonea wapi?
Jenda kwa babako na
Wacha baba aseme, wacha
So ngoja.
wewe
baba aseme.
Nilikuja kwako.
ulisema tujaona kwa koti.
Sutulie.
Ngoja.
Ulisema tujaona kwa koti na umekuwa ukikula pesa yangu, ulisema tujaona kwa koti.
Wewe ngoja sikiza mimi ndio ataumia na njia gani?
Tafadhali, usilete violence tafadhali juu wewe mwenyewe ndo utaumia. Aya.
Mimi ndio nakuongelesha wewe.
Nani ataumia? Nani ataumia?
Sawa, sawa.
Wewe unajua unachekea nini bro?
Sawa. Okay, tuongee kwa amani.
Cheka tu mambo
Tuongee kwa amani,
Sawa.
inakuja kwa shauri yako.
lakini wewe unafanya tusiongee kwa amani.
Unacheka nini na mali yangu lazima ulipe? Na
Nikuulize,
Mali
niko na mtoto
ngoja.
yako gani?
wako na mimba ingine ya 1 month. Wewe unasema nini?
Uko na mtoto wangu na mimba ingine aje?
Uko na mimba nyingine ya huyu?
Unasikia?
Aje, unaona
Nasema niko na mtoto. Na si
Unasikia?
aje?
ni mtoto wako si ana grow kwa tumbo kwani?
Nasikia.
Ako na mimba ingine.
Wewe uko na mtoto hapa wa huyu.
Niko na wake wa 1 month. Si anajua?
Na unajua nini?
Na ni tu nini hivyo,
Eh.
Baba Cynthia, unajua huyu ako na bibi mwingine?
ngoja uliza hawa, uliza HK.
Huyu.
Ako na bibi mwingine na alikuwa na mimba
Unajua nyi
Na nikiamua na nitaamua utaoa wote.
na alimtoa. Huyu ndo
Utaweza.
hai, siwezi wa
alimtoa mimba, akaua
Utaweza.
Kama si hivyo unipe
mtoto.
Utaweza.
mali yangu, unipe mali yangu ama uende jela.
siwezi wa bibi wawili. Mali yako gani? Okay, sikia ndo hii.
Umekuwa ukikula pesa yangu, kadi yangu nilipea nayo bibi yako hospitali after mtoto alipass, ulitumia
Okay, iko hivi. Kia.
Wewe.
kadi yangu.
Soche basi niongee.
Wewe tu.
Acha niongee.
Mali ilikuwa yangu, mali si ya ulikuwa unadhania mali ni yangu.
Yako ama yangu?
Mali ni yangu.
Baba Cynthia.
Nilidhani ni ya huyu.
We,
Na mbona ukaniambia
Mali ni yangu.
wewe.
ngoja.
Acha ikuwe hivi, iko hivi.
Ngoja. Ile gari uliniambia umenunua ilikuwa yako?
Gari gani? Huyu hiyo gari huyu ndo aliniambia tupige picha nayo then tukuambie
Ile gari ilikuwa ya nani?
What a lie, what a lie.
unaona?
Upige picha nayo.
Unadanganya kwa nini jamaa?
Eh, ndo like yeye ndo
Kimewaramba watu wangu wenyewe
Gari
alinielezea story
wanajikoroga.
wanaongelelea
yote, unaona?
Sasa mimi sitakaa na amani juu
baba Cynthia.
Ona.
yenu, eh?
Gari wanaongelelea mimi na pesa yangu.
Eh.
Alinunulia huyu
Nilituma nikanunulia huyu.
Unaona, ni ya huyu.
na huyu
Saizo mama
Si yangu.
Na wewe.
akachukua. Kwa hivyo
Huyu aliniambia tupige picha nayo ndo uamini.
yangu anatembea.
Na wewe ngoja. Ngojeni, ngojeni, hebu
Anatembea mama yangu.
ona,
tulia, hebu tulia.
Hawa nawaua leo.
Wewe ukikuta mwanamke ako na kitu. Eh?
Eh.
Yaani hutaki kujua hata ni mwanamume mwingine ameleta.
So, okay, iko hivi.
Hataki kukula jasho yake.
Tulipatana huyu mimi nikiwa kwa
Nakula jasho ya
Huyu kazi yake
kazi yako.
wanaume wengine.
hadi anaendanga club.
Iko hivi, acha nimuelezee.
Yaani unaingia
No, unaendanga club na
Ilikuwa hivi.
unakaa unakaa unakaa.
kupata naambiwa, napigiwa simu namkujia na gari yangu
Sutulie.
Eh.
kama ko club amelewa. Hadi ajijui
Iko hivi.
Eh.
huyu. Na saa hizo analala kwangu oh no, analala kwangu anadanganya bibi yake.
So wewe unakula mali ya huyu.
Sasa mimi nakulaje mali ya huyu?
No. Analala kwangu.
Sorry, sorry direct.
Analala kwangu,
Iko hivi.
Ona.
tunaishi na yeye, ni bwana wangu alituma.
Sorry director, na unatupiga hapa.
Hadi kwa sign imeandikwa.
Wewe sutulie wewe, acha nielezee kila kitu.
Situli, situli.
Nafikiria tumesahau.
Mimi napigiwangwa simu, napigiwangwa simu, ameenda club.
Nadhani tumesahau
Ameniambia, hata ameniambia hey babe nimeenda club.
Anatuambia story ndio tumsikie.
Na unakubali aende club.
Na kam. No, sasa ameniambia na maboys, unajua lazima ile boys wanaendanga tu ile kuchill ile kawaida tu.
Yes.
Ameenda napigiwa ati kujia bwana wako ako huko amelewa hadi ajijui, hadi
Eh.
Na wewe ukaenda ukamchukua.
ameanguka chini, anatapika tu huko.
Eh.
Na saa hizo nakuja namchukua juu ni bwana wangu. Namchukua namleta kwa nyumba.
mlikuwa mnakaa mahali pamoja.
Tulikuwa tunakaa naye kwa pale pamoja.
Na huyo bibi mwingine
Na kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu.
Na ngoja nikwambie, ngoja kwanza niongee, nyamaza niongee. Namleta kwangu, si ndio? Nikimleta kwangu, kumbe yeye mwenyewe ako na bibi na ako ananiambia. Na vile ananiambia ako na bibi, venye hajasema ako na bibi, ngoja niongee.
Baba Cynthia, swali ni hii. Hiyo nyumba anasema ni yake. Unajua nani alijenga?
Hata ni sawa.
Sinajua ni huyu.
Ni yeye.
ni yeye wapi?
Anajua ni
Sawa sawa.
Wakiwa na huyu.
huyu, anajua ni tu nini hivi.
Ngoja. Wajua mimi sijui huyu, najua huyu.
Ya, akujui wewe.
Lakini huyu alikusomeshea mtoto. Kuna story ulikuwa
Na kwenye walijua
Na ungekuwa unajua
unaelezea.
na kwenye walipatana mimi sijui.
alikusomeshea.
Okay?
Unajua Baba Cynthia.
Ni kweli?
Kwa hivyo nani mbaya kati yenu?
Sisi hakuna mtu mbaya.
Okay, Baba Cynthia iko hivi.
Yes.
Kitu ya kwanza mimi sikuwa najua kama huyo ako na mtoto. Unaona? Tukipatana naye mimi sikuona mtoto yote kwa hiyo nyumba. Kitu kingine kenye ilifanya nikuwe naenda kwake kulala huko ni juu yeye iko hivi.
Sasa nyinyi wote mnaangukia msichana mmoja.
Ni juu amewekwa.
Iko hivi. Yeye ndo alikuwa ananiambia nikuje. Juu aliniandika kazi kama driver wake.
Na wewe kuna ni sawa, wewe kuna swali nataka nikuulize.
Eh.
Nasikia huyu anaitwa HK, simjui pia yeye.
Mm.
Ni kweli?
Mimi ni kweli, mimi ninakuona sasa mara ya kwanza mimi.
Mara ya kwanza ndio tumepatana. Nauliza huyu kijana, sinasikia uko na bibi.
Eh. Eh, mimi niko na bibi yangu.
Swali rahisi sana.
Mm.
Si uko na bibi?
Ndio.
Huwa akakuandika kama driver.
Eh.
Ukaenda ukaona hii ni mali safi, ukaacha bibi. Ngoja kuja hapa.
Nakusikiza, nakusikiza.
Ni kweli?
Eh.
Mbona ukaacha bibi ukakuja kwa huyu?
Sasa iko hivi, ni wewe ndo unielewi.
Ama ni aje HK?
Iko sasa hiyo swali ni hata mimi ningeuliza hivyo hivyo.
Eh?
Jibu mzae.
Kwa nini aliacha bibi
Ndo
Nataka unijibu.
yake na hakuniambia?
najibu.
Acha basi.
Ama akule kuni sahihi.
Na hakuniambia kuna bibi?
Acha
Akule kuni
No,
nijibu.
sahihi.
hakuniambia kuna bibi. Wewe ulikuja kunyemelea mali yangu.
Wewe ulikuwa kazi.
You get?
Wewe ni venye aliona uko na mali.
Na hadi na ngoja kama ati anasema kuna bibi ama nini, angekuwa anajua na bibi yake, angekuwa alimuoa since, si ndio? Na alikuwa na mimba yake na alipata miscarriage, but hakumuoa. Alikuja akaoa nani?
Haya. Haya.
Mimi.
Na kuna sasa
Yeah, na hadi nini iko kwa sign, makaratasi iko.
Midomo mingi.
Unakata
tulia
Huyu ndo
kwa nini?
tulia kijana, wewe tuheshimiane kidogo, tutaongea.
mambo yote hapa.
Sasa wewe ni kumaanisha wewe unalisha huyu na bibi yake.
Sawa.
Yeah.
Na
Nampea pesa.
Na sasa kuna kitu nataka kuelezea.
mimi nalisha huyu na huyu na bibi ya huyo.
Sasa huyu analisha huyu, huyu
Tulia, nitakuja kwako, nitakuja kwako.
Mimi ngoja niseme, mimi si niko na biashara yangu.
analisha huyu, huyu analisha bibi mwingine.
So acha niongee pia.
Uko na Ehe.
But huyu akinitumia pesa, mimi niko na biashara yangu. Yeye akinitumia pesa, mi pesa natumia venye tu inafaa. But mimi pia mwanamke si mjinga, lazima niweke biashara. Na hiyo biashara ndio
Pesa
Biashara gani?
hizo mabiashara zangu ndio ni ushughulikia.
huisha, yeah.
Na sasa hapo huyu mimi niki pesa ama tuseme tuna hiyo kazi tumeshikania, tunafanya mimi na yeye, si ndio? Nimempea pesa maybe ama unajua lazima ni bwanangu sana mruhusu kila kitu, unaelewa?
Huyu.
But mimi namruhusu juu mimi sikuwa najua ati ako na bibi.
Side chick.
Na huyo bibi kumbe yeye anaendanga anapea bibi pesa yake na anadanganya bibi yake ati ameenda kazi for 2 days.
So tulie.
2 days.
Ulijua lini ako na bibi?
Nilijua jana hata na huyo bibi yake ni beshte yangu. Na mimi sikuwa najua.
Ni rafiki yako.
Iko hivi.
Kuna swali nataka unijibu wewe.
Eh.
Unamuita aje huyu?
Sijui hadi anaitwaje.
Riki.
Inaitwa Ricky, eh.
Unaitwa Riki. Kuna kitunguu inaitangwa Riki. I don't inaitangwa Riki.
Kitunguu? Sasa unataka kunikompea na kitunguu?
That is a plant.
Wewe nyamaza, ufai
Okay?
Wewe ni sawa na kitunguu kwa mzae.
kuongea watu wengine wakiongea.
Mzae ameishi miaka mingi.
Ngoja, wajua mimi ni mkulima.
Unajua ni sawa, wewe ni mkulima.
Mimi ni mkulima. Nataka niulize swali.
Na